Samahani.
Mimi ama huyu?
Anasema mwenzako.
Baba shikilia hapa. Nishika mimi. Hamjua yule demu.
Tunaanza kumwona leo mtaka ni mgeni.
Ah, sasa kama ni mgeni mpenye nijua nini?
Labda hapo cheki toto baba,
Toto gani anapiga bata na shiti. Kama nitakuroea kwanza mroeka sasa hii.
hebu enda, itakuwa ni mchongo. Jua zare bwana.
Jaribu. Kama vipi acha nisikize basi. Nakutegea shikilia huyo bwana.
Si mtaa basi.
Sasa hivi. Ah, naambiaje?
Kwanza samahani kaka kwa kukufuata na kuharibia time zako.
Samani za nini? Kwani umenikosea nini?
Hapana, ila mi ningependa tu tufahamiane.
Sawa, mimi naitwa Rama.
Sawa, mimi pia naitwa Joy. Sijui kama utasaidiana na namba yako ya simu ili tuwasiliane zaidi.
Ah. Hela nyingi, mimi sina simu. Mimi na issue zangu, simu za nini? Cheki raundi mbili wewe. Nimekwambia mimi na
Nini baba?
hana issue na yule mwana.
Mtoto yule mpoa, mbona shangaa umepige ama umwacha akaenda?
Amepiki nini cheki nini? Mimi nimesemeka pale wela. Ah, samani ilianza na samani. Unajua kuna watu jua wananishangaza mimi.
Samahani kabisa.
Nafika samani. Kamuuliza nini, umenikosea nini? Maana mimi hata nani mgeni yule, wewe unamjua yule demu.
Akiwa uliza njia ni
Sasa mahali ndio uliza njia basi nimueleze a. Samani. Hii wetu nani? Ah, samani wetu nani? Cheki mimi nataka mla story, nikamwambia pale ndo Rama kabisa.
bye.
Unaelewa vile vitu vyetu. Tunaweza kwa cheki za yule spy mwanangu, wenyewe biashara zetu ndio hizo za kirongo kikweli.
Bye. Kwanza aminiki watoto ambao wajui.
Ah, ndio hivyo cheki. Wewe cheki tujichukua chana naye hana issue ile moja. Eh, mimi nataka
Nyie mbona mnajichekechekea barabarani hivi?
Kingston.
Kumbe familia. Oe, mbona mwajichekea nyie? Nyinyi wewe kisha mwajichekea, mwasikia? Aendeni. Pita.
Rosie. Mbona mwogopa hivi?
Mungu wangu. Unajua yule mtu siku moja nilimwona, si nilikwambia alikuwa ni mimi na sister yangu pale. Akatupa kwenye simu. Sasa nilidhani pia leo atanipokonya. Kwani wamjua?
Jua ni jirani yetu.
Nani yako? Jirani yenu? Oh, Mungu wangu. Sasa mnaishi naye vipi vipi?
Naishi naye vipi alivyo.
Sawa tena.
Ndio huko chaka ndio umekuwa mzuri huko.
Ah, kweli dadangu.
Haki ya Mungu tena.
Kwa kweli kumbadilika hapa nyumbani wewe.
Namba moja basi, namba moja.
Ah, dadangu wewe umeanza vituko wewe.
Vituko gani?
Hujaacha vituko vyako.
Angalia mimi, angalia venye nimeparara huko alafu
Haya. Ah, hujaacha vituko vyako wewe.
vituko gani? Kwani mimi niko na vituko? Wewe ndio, mimi ndio nakuuliza hilo swali, uko na vitu uliacha. Uko umetulia ama una nini ni wasichana wenyewe unawasumbua?
Mko salama lakini.
Sisi tuko poa.
Na wewe mwenzako yuko wapi?
Na me.
Eh.
Haya, ngoja kidogo nikete hapa nikuulize.
Aya, kuna nini dadangu?
Yaani hapo umemuulizia Mary yule dadangu.
Eh. Eh, wewe dadako mkubwa.
Yaani mimi mwenyewe hadi simuelewi. Yaani Mary amekuwa yani mwingine, yani sijui kama akoje. Yaani hapa nyumbani hashindi, haoshi vyombo, hapiki, mimi hanisikilizi. Yaani hawezi fanya kazi yote, kila kitu. Asubuhi anaondoka anaenda kwa marafiki zake, mimi sijui kama anataka kufanya nini huko. Nabaki peke yangu hapa, tunaboeka mwenzangu.
Si dadako.
Ndio, si nimekwambia mimi yani. Ulikuwa waamini.
Tukwambia hapa hajaniona.
Yaani amekuwa mjeuri. Si nimekwambia mimi hadi mimi mwenyewe naligundua.
Hebu mwite.
Mary! We Mary!
Hey.
Yule mtu hapa hajaniona kabisa.
Amekuona lakini hujamuona.
Ah, shikamoo kaka.
Marhaba. Naendelea. Mbona nimekuja muda mrefu hapa lakini sijakukuta.
Nilikuwa nimeenda huko chini kwa rafiki yangu.
Chini kuna rafiki yako. Hujabadilika wewe kabisa. Acha kunidanganya wewe.
Ah, kaka.
Kaka nini si umeuliza kwani huwezi kujibu? Kwanza umetoka wapi?
Wewe nimekuuliza wewe.
Ama vile nimekununulia simu ndio maana kwa mjeuri.
Kwanza si mkaka mpokonya mpe.
Sasa unatoka wapi sasa?
Kule kwa kina Debora.
Kwa kina Debora. Nilikwambia nini na Debora yako wewe?
Basi ni rafiki yangu kaka.
Kwa hivyo kumaanisha huwezi elewa wewe, si ndio? Huwezi sikiza.
Tena anasema haya.
Na shule kwa nini mbona wewe shule?
So mimi naenda.
Unaenda shule?
Anadanganya haya. Waenda shule ulipesa lini kwenda shule?
Na wewe Mary wewe. Na umeanza kwa kichwa sasa hivi, si ndio?
Ulikuwa simu kwa
Umeanza kwa kichwa sasa hivi. Kama usikii kwa sasa hivi itabidi usikie. Umesikia? Watu wanasikia hizi kazi zako nyumbani mfanye kabisa. Wamwache mdogo wako.
Eh, hafanyi.
Si ndio nafanya.
Hafanya nini?
Wewe na kutoka asubuhi
Ulifanya nini? Ulifanya
Kuosha
uende kurudi
nini?
vyombo
jioni.
Kuosha vyombo na hata una hata
naosha, kufua nafua.
Kimya!
aibu.
Wewe Mary wewe. Unamdharau kwa sababu ni mdogo wako huyu. Ha? Kama utabadilika utashinda hapa ndani. Pusi wewe.
Nini?
Dada, najua ushamwambia kaka kwa mimi sioshi vyombo.
Nishamwambia nini? Kwenda huko usinisumbue mimi mwanamke.
Na je, mimi nikimwambia kwa unaendelea na jinsia kama yako.
Mwambie. Nini?
Nasema nini?
Acha unasema?
Duniani hakuna siri ya mtu mmoja.
Ah. Yule mara.
Haya, karibu.
Asante.
Haya.
Sasa nikae
Kwani mbona nisubiri mimi?
Niendeleaje? Haya. Kitu gani tena? Niambie.
Mbona unasema hivyo?
Si kaka amekuja.
Unajua sikuelewi. Na vipi kuhusu yule mpango wako je? Ujue mjanja unaenda na hata bado hujamwambia kuwa unampenda.
Natamani kumwambia lakini nikiwa naye tu.
Kwa hiyo siku zote hizo ulikuwa nikikupeleka, kumbe bado hujamwambia kuwa unampenda.
Wewe unataka niulize kwa nini?
Rafiki yangu, unanishangaza sana. Sio hivyo, ni kutokana na kakako vipi. Sijui kama itakuwaje. Lakini usijali, mimi nitakusaidia. Na iwapo tu nikikusaidia, utanishukuru rafiki yangu.
Vipi leo za wapi tena?
Mimi hata nilikuwa nasafisha safisha nyumba nikimaliza, haya nione pa kwenda, kwa sababu wewe natamani nitoketoke mtaa kwa sababu nimemisi mtaa wetu.
Poa basi utakuja kunilipia pale kwenda kwetu.
Nuka kako vipi?
Ah, wewe hata achana naye.
Hey, uko na masiara eh. Usijali.
Poa basi acha niende.
Karibu, mimi napika.
Nitakuja siku nyingine.
Sawa.
Chaki huyu.
Rosi.
Ah,
Mambo poa.
umependeza kweli.
Yaani umefanya mwili wewe.
Mwili wapi jamani, mimi nakuona umenawiri rafiki yangu, ulienda kuna vipi?
Wewe umefanya mwili.
Ulikuwa wapi sasa?
Mimi nilikuwa chuo.
Basi hata kama unaenda huko mimi na mimi nitaenda jamani, kwenda kuangalia kazi za kufanya. Unaona kwanza venye nimeparara huku mimi sina.
Mparara gani wewe ufanya mwili?
Angalia angalia naona kama chizi.
Acha zako wewe.
Lakini umependeza.
Nini?
Sasa siamini jamani, yaani miaka 5 kama mchezo.
Au sio? Uko na kazi ama huna sahi?
Mimi sina kazi ndugu yangu, kazi yangu tu ni kujazia maji watu, kufulia watu.
Na sahi ni vile sahi niko haraka, nimepigwa na supervisor sahi ndio naenda.
Sawa, acha mimi basi niende kule chini, lakini chukua namba yangu. Kama umepata kazi basi na mimi uniambie mwenzako. Ila umependeza.
Haya, nitakutafuta nikitoka kazini.
Hapo sawa.
Sawa.
Bye. Jamani, Jaki, yaani Jaki ndo amekuwa vile kweli, yani amenishinda mimi yule Jaki huyu huyu mwenye nilikuwa namjua. Eti chuo, yule ananidanganya hata kwenda chuo. Yule anaonekana alienda kazini, akalipwa mshahara mkubwa mkubwa, alafu amekuja huko anambia mimi ameenda chuo. Sasa hapa anasema mpiga simu sijui na supervisor. Supervisor kweli anakaa vizuri na haya. Toka hapo leo.
Kaka, kaka, kaka. Samahani.
Ni mbaya.
Hakuna chochote ila samahani. Hivi sijui ni wewe au nakufananisha.
Yupi huyo?
Kuna time nilikuwa na sijui rafiki yako yule, sijui nani yako vile.
Juzi sio.
Ya. Lakini samahani, pole kwa kusumbua.
Kwani kwa nani vile?
Ile mlikuwa naye. Kwani mlikuwa naye kwa mbele?
Hata kipindi kile basi wajua ni kama alikuwa na sana mimi, yaani hata sikumuelewa, hata namba yake pia sina, sijui kama atamsaidia.
Sawa basi, usiwe haya. Ile angalia tutaongea kidogo.
Heri tumekupata.
Kuna nini?
Sitaki niongee mimi ili hali mwenye tukio yupo atajieleza mwenyewe.
Mbona mwanchanganya? Kuna nini kwani?
Mwenzio yampenda Muhuni ila tu yogopa kumwambia.
Makubwa. Mary wampenda Muhuni, Muhuni atakufaa nini? Kaka yake je?
Ndo hapo sasa, ndo maanake tunkuja kwako tujue kama tutamsaidia vipi rafiki yetu. Haya, tutamsaidiaje? Kwa sababu alikuja kwangu akaniomba ushauri na mimi nikasema heri tuende kwa Florence.
La kukushauri mimi sina, sijui nitakushauri vipi.